Siku kadhaa baada ya kifo cha mpiga tarumbeta maarufu Abdalla Ayubu Fundi maarufu kama Kiroboto kilichotokea usiku wa kuamkia Julai 25 mwaka huu Temeke jijini Dar es Salaam na kuzua huzuni kubwa kwa wadau wa burudani nchini, hatimaye Global TV Online imefunga safari hadi Saku, Temeke jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa baba mzazi wa marehemu Kiroboto. Mzee Ayubu Abdalla Fundi ni baba wa marehemu Kiroboto, na hapa anasimulia kila kitu kuanzia jinsi alivyozipokea taarifa za kifo cha mwanaye na kilichoendelea baada ya hapo.
Jina langu bwana naitwa Ayubu Abdalla Fundi.
Ni nani wewe?
Mimi ni baba yake Kiroboto. Baba mzazi. Na sio kama baba mzazi, labda mtoto huyo labda nilikuwa nje ya ndoa, nimeoa mama yake na ndio akazaliwa yeye.
Aha. Hebu tuelezee taarifa za kifo cha mwanao ilikuwaje siku hiyo, ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa niko hapa hapa nyumbani saa 3 asubuhi. Mambo kuna msiba mwanao, lakini mimi sikuamini kwa sababu simu niliyopigiwa ile ni mtoto tu ambaye alikaa kwa ziara akanipigia simu. Kwa hiyo nikaona hapana, siwezi nikamwamini yeye, ngoja kwanza nisubirie. Baadaye zikaja simu kama 4 tena. Ikatokea na simu tena babangu mdogo anakaa Kijichi, akanipa taarifa hizo. Nikamwambia basi nenda hospitali ukaangalie kwanza, kama kweli unijulishe. Kwa hiyo alivyokwenda kule kweli akakuta mwili huko mochwari. Akanipigia simu akaniambia bwana, mwili kweli ndio huyo huyo. Akasema basi nataka kikao chote kihamie huku tuje tupange tunafanyaje. Kwa hiyo kwa sababu kikao waliweka wale baada ya kufariki wao wakaweka maturubai kwa Azizi Ali. Wakati kule kwa Azizi Ali ni kwa mke tu, sio kama kwa babake. Kwa hiyo mimi nikawaomba wale watoke kule waje huku wote hapa. Tuje tushiriki hapa na mipango yote tupangilie hapa. Hizo ndio habari zake.
Aha, hebu tuelezee kwa kifupi tu maisha ya kwako na Kiroboto tangu namzaa, ni mtoto wangapi na mlikuwa mkiishi vipi?
Kiroboto ni mtoto wa kwanza. Kwa mama yake nimewazaa watoto wawili, mmoja alifariki mapema, wa pili ndio yeye Kiroboto. Yani huyo mmoja mimba ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo kwa mtoto hakutokea tena. Ikabidi yeye sasa ndio wa kwanza katika kuzaliwa. Kwa maana hiyo tumeishi vizuri tu, baadaye tukaachana mamake. Kwa hiyo tulipoachana mamake, kila mtu sasa ikawa yupo yupo, lakini yeye alikuwa shuleni Mkuranga anasoma. Kwa hiyo sikuwahi kumhamisha mpaka alipomaliza shule, ndio nikamtoa kule nikaja naye Dar es Salaam kwangu hapa. Na kibidi mkaza Dar es Salaam hapa. Sehemu moja inaitwa kwa Chaulembo kule Sabasaba Mtoni. Ndio nilipokuwa nakaa.
Aha, sasa kifo cha mwanao kilizua utata mkubwa sana na haijulikani mpaka sasa hivi kwamba alifia mahali gani. Labda ulipata taarifa kwa watu wa karibu kabisa waliokuwa naye kwamba alifia maeneo gani mwanao?
Kwa mimi ninavyofahamu, wao wameniambia amedondoka chooni kwenye guest. Inaitwa jina lake nimesahau kidogo, iko pale Sudani Hoteli, nimesahau.
Iko jirani na Sudani Hotel hivi.
Giraffe Hotel walionielekeza. Kwa hiyo sasa mimi nilituma watu wakafuatilie kujua kweli hilo tatizo lilitokea pale. Walifuatilia watu, kulikuwa ndugu zangu wawili ambao niliwatuma mimi waende wafuatilie wadogo zangu. Na jamaa mmoja yeye anasema yeye ni askari. Walikwenda mpaka Chang'ombe wakafungua faili wakafuatilia na maaskari. Wakaenda mpaka hapo Giraffe Hotel. Wakaenda wakaangalia, wakatoka hapo, wakaenda sehemu zote wakakamata wale ambao walikuwa wahusika, wakawapeleka pale polisi. Lakini cha ajabu wale wahusika mimi siku ya pili naenda kufuata kwenda kutaka arabia ile faili ambayo ufungua, wahusika wote nasikia wameachiliwa. Kwa hiyo sikujua sasa kwa sababu gani waliwaachia
Unapozungumza kwamba ni wahusika wa kifo cha mwanao, labda ni wahusika kivipi?
waliokuwa naye pamoja, kwa sababu wale ndio walikuwa nao pamoja, ndio watu wa kukaa na mimi kulipa matatizo yote, kuniambia kulikuwa moja mbili tatu. Lakini wale wote wamenikimbia mpaka leo mimi sijamuona hata mmoja hapa. Umeona, mpaka matatizo yatokea hayo mimi nasikia tu matatizo yametokea, lakini sina taarifa kamili kusema matatizo haya yalitokea vipi, ilikuwa vipi. Nasikia kwa watu tu juu kwa juu.
Labda wewe pengine baba ulishafika hapo Giraffe Hotel?
Sijafika kabisa.
Na pengine polisi labda walishakupa dodoso lolote kwamba mwanao labda amekufa katika mazingira haya na haya?
Polisi wao, kwa sababu mtoto mimi nilivyomchukua ni kutoka na hapa siku ya pili yake nikaenda kituo cha polisi. Nikaenda nikaomba askari pale ili nikamchukue mwili wa marehemu pale Temeke nipeleke Muhimbili kapimwe. Na ndio nilichofanya hicho, nikaenda naye mpaka Muhimbili, wakaenda wakapima vipimo.
Wakamaliza kupima vipimo wakaniambia tu alijibu. Alipodondoka chini basi hapa kuna vilia damu, alafu na moyo ulikuwa unasumbua. Ndio jibu lake hilo. Moyo ule ulikuwa unasumbua ukasababisha mpaka wewe kuvilia damu huku.
Wengine wanasema livimba shingoni kama mtu aliyekabwa. Hilo likoje baba? Maana najua wewe kama baba labda uliukagua mwili na kumwangalia vizuri mwanao sehemu mbalimbali.
Na kuvimba kweli shingoni imevimba. Shingo kweli imevimba. Umeona, lakini wao vipimo washazungumza, wala wanapozungumza wao huwezi ukawapinga kwa sababu si wataalamu. Sasa kama wao ndio wataalamu utawapinga vipi? Utawasikiliza tu. Umeelewa? Kwa sababu ningekuwa na uwezo wa vipimo mwenyewe ningepima ningejua nini tatizo. Lakini kweli ule mwili umeonekana umevimba kama mtu aliyokabwa.
Labda dalili zingine za mashaka tuelezee, maana kweli ni mtu mzima, unamjua mtu aliyepata tatizo kwamba huyu ndiye ikawa hivi imekuwa hivi. Ulivyomwona, hebu tuelezee mwili wake ulikuwaje?
Mwili wake kwa kweli, sababu shingoni hapa alivyovimba alafu na mdomoni damu zinamtoka. Damu zilikuwa zinamtoka.
Hiyo ni ishara ya nini? Kwamba alikabwa au
Kwa hiyo hatuelewi sasa hizi damu zinatoka sababu gani, lakini shingo limevimba kweli.
Okay, shingo ilikuwa imevimba. Aha.
una wito gani kwa jeshi la polisi?
Naam.
Una wito gani kwa jeshi la polisi?
Labda pengine unaongea nini kwa jeshi la polisi ambao ndio wamepewa jukumu la uchunguzi pamoja na madaktari?
Jeshi la polisi mimi sinasubiri kwanza majibu atakayonipa ya pili ya mkemia. Kwa sababu mkemia si mpaka baada ya mwezi mmoja. Kwa nasubiri mkemia yeye atanipa jibu gani? Itakuwa sahihi na lile aliloniambia pale hospitali au utakuwa tofauti?
Aha. Hospitali wao ndio walichokueleza, wamekueleza kipi hospitali?
Wamechenieleza mimi kuwa huyu tatizo huko nyuma ya mgongo ya kichwa damu imevilia. Na katika kuvilia damu imechangia na tatizo gani la moyo?
Na mwanao alishawahi kuwa na shida ya moyo katika maisha yake?
Sijasikia kuwa nao tatizo hilo. Kwa tatizo hilo sina taarifa nayo.
Kwa hiyo mzee, kama itabainika kwamba ameuawa, utachukua hatua gani?
Sasa hiyo ni siri yangu mimi. Siwezi nikamwambia mtu eti nitachukua ya kutoa gani. Hiyo ninajua mimi nini nitachokifanya.
Pengine kwa fungu lake.
Na ndio maana sikutaka hata waandishi wa habari wanihoji mimi. Mimi naona sababu tu nimekuja, lakini mimi hilo jambo na maana nilinyamaza kimya. Mimi ninangoja majibu ya mkemia, nitajua niangalie nifanyeje, kwa sababu mpaka sasa hivi ninachokwambia huyo manager mwenyewe wa hicho kikundi sijamuona kwangu hapa. Umeelewa?
Meneja wa kundi lake la Kiroboto Matarumbeta.
Sijamuona hapa. Kwa sababu yeye mimi ndio nilikijiana naye vizuri na yeye nielekeze vizuri ilikuwaje ilikuwaje. Lakini huyo manager mimi sijamuona mpaka leo nilichokwambia hapa. Hata hao wanaopiga nao matarumbeta wenyewe sijamuona hata mmoja hapa kwangu. Umeelewa? Sasa unasikia tu anakwenda huko mtoni, huko ndo kufikia, lakini sasa kule kufikia ni kwa mkewe. Itakiwa wao wanikute mimi hapa wanieleze habari zilizokuwa 1 2 3. Kama ilikuwa wanijui ndio wamenijua. Sasa itakiwa waniambie kuna tatizo 1 2 kwa hivi na hivi na mimi nipate ufumbuzi kwa nini nitachokifanya. Lakini mpaka sasa hivi mimi nimekuwa mtu ambaye sijua chochote kisikijui. Na ngoja mkemia anataniambia mwezi huo baada ya mwezi, umeniambia majibu baada ya mwezi mmoja. Nitakwenda kuangalia majibu yale basi nitajua nifanye kitu gani.
Kwa hiyo wamekwambia baada ya mwezi mmoja. Umeshajua kwamba ni tarehe ngapi hivi inaweza ikawa?
Kwa kuwa tarehe nazo ndani, vikaratasi zote nimekuja nazo humu ndani. Bwana sasa vipimo kule basi nitajua tarehe ngapi tutakwenda. Mimi mpaka sasa hivi meneja wa kikundi kile simjui na hajawahi kuja kwangu hapa kuja kunielekeza jinsi gani walivyokuwa siku hiyo mwanzo mpaka mwisho wa matukio. Kwa kweli yule mtu hajakuja mpaka leo kwangu hapa. Na mimi vile vile nataka nikutane naye yeye aje hapa, ina maana mimi nijue je, kule kuna mikataba ambayo waliweka, nijue mikataba yake, na kama kuna madeni anadaiwa nijue, na kama anadai nijue. Sasa mimi ndio nitajua vipi bila meneja kuja kwangu mimi na kukaa tukaongea naye pamoja na wale wanafanya kazi wenzake. Umeona, tangu wamezika wamekimbia mpaka leo hajakanyaga hata mmoja. Sasa sielewi kwa sababu gani. Na michango yote iliyochangwa hapa sijui ilikokwenda wapi. Waliokuja kutoa michango hapa mpaka leo sijui nani ana michango hiyo, wala sijui imetolewa kiasi gani wala nini. Yaani sielewi chochote kile mpaka sasa hivi. Nasikia tu michango imetolewa mbalimbali na nini, lakini kwa kweli siitambui wapi ilipokwenda. Hiyo ndio habari zake bana.
Maana kweli kuna viongozi walikuja, viongozi mbalimbali wa kiserikali na kichama walifurika mahali hapa, na nasikia hata Mama Dangote pia alikuwepo. Labda unataka kuniambia hamna mtu yote ambaye alikuona wewe kama baba na kama mwenye nyumba msibani hapa?
Kwa bahati nzuri mimi tangu asubuhi saa 11 nimeamka hapa. Nilikuwa na wanandugu, tumechukua kosta tumekwenda zetu hospitali. Kwanza polisi tukaenda hospitali kufuata mwili na kwenda kupeleka Muhimbili kwenda kupima vipimo. Kwa hiyo nimeshinda kule mpaka nimeosha maiti kule kule Muhimbili, nimekuja hapa mimi saa 12 kasoro kuja kuzika. Kwa hiyo sikuwahi kuongea na mtu yoyote. Na hata watu nafikiri wengine hakunitambua. Kwa hiyo wamezika tu, na baada ya kuzika watu wakapulilika wakaondoka.
Na sasa labda pengine pole na lambilambi zilikuwa zikipelekwa kwa nani na wewe ndio mwenye mji?
Ndio sitambui kwa sababu mimi nimeshughulikia masuala hayo, na maana sitambui. Na hakuna ndugu yangu wote aliyosema labda ameletewa 10,000 20 kwa ajili ya rambirambi, hakuna. Hilo halipo.
Sawa sawa. Labda pengine neno la kumalizia pengine kuhusu manager unazungumzia nini?
Meneja yeye anajua michango yote iliyotoka imekwenda wapi, kwa sababu yeye ndio msimamizi. Msimamizi hata hao waliokuja wote sana najua huyu fulani, huyu fulani, na kama michango anapeleka, na maana yeye lazima anasimamia kumuelekeza huyu ndio mama yake, huyu ndio mkewe, si ndio maana yake? Sasa kama hilo alikuwa limefanyika mimi sielewi. Na lazima limefanyika kwa sababu nasikia hao walikuja kuona watu wa nini? Wafiwa wameingia ndani ya nyumba yangu. Ina maana nani anawaelekeza kwa ndani yuko humu, ndani yuko humu? Ina maana manager ndio anahusika na kuwaelekeza wale. Kwa huyu ndio mama marehemu, huyu ndio.
Labda pengine umeshakaa na mzazi mwenzio mama Kiroboto mkalizungumzia ili kwamba imekuwaje, labda pengine lambilambi ulikuwa ukipokea wewe mwenzangu.
Sasa hili sasa swala hatujaongea kwa kuwa ni msiba wa ghafla na watu kidogo tumechanganyikiwa. Kwa maana hiyo tunasubiri siku ya kikao, sababu kutakuwa kikao kabla ya 40, kitakuwa na kikao tarehe 14. Ndio hapo tunaweza tukajua mali zake, tutakajua na mambo mengine. Siku ya tarehe 14 tutakaa kikao hapa. Ndio tutapokaa kikao sasa cha shughuli, kwa sababu nataka kupanga siku ya shughuli. Kwa maana hiyo ndio utajua hapa kama michango hiyo ilipitia wapi na ilikwenda wapi, basi wao wataniweka wazi.
Pole sana baba.
Tushapoa ndugu yangu.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.